Wasindikaji wa mafuta ya kula kutoka India wapo nchini kukutana na wasindikaji wa mafuta nchini kwa lengo la kuingia ubia wa uanzishwaji wa viwanda vikubwa vitakavyozalisha mafuta ya kula yatakayokidhi soko la ndani na lile la kimataifa. Kuringe Mongi kutoka Dodoma anayo taarifa kamili.
Jopo hilo la wafanyabiashara wakubwa kutoka India liliongozwa na rais wa chama cha wasindikaji cha India, yaani SEA, Bwana Pravin Lukkad, ambapo afisa tafiti na mipango wa kituo cha uwekezaji TIC Bwana Tibenda Njoki amesema yapo manufaa makubwa ya ujio wa wasindikaji hao kutoka India, ikizingatiwa kuwa viwanda vinavyolengwa vinatakiwa kuwa na mitaji ya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika uwekezaji, jambo ambalo wasindikaji wengi wa Tanzania mitaji hiyo hawana.
Lakini vile vile ukiwa na kiwanda unahitaji uzalishe bidhaa bora. Wahindi tunawajua, wana teknolojia nzuri sana, wametangulia kuliko sisi, wametuonyesha pale asilimia kubwa inafanya kazi na Wamarekani. Wamarekani mnawajua quality zao. Kama ukiingia ubia naye huyu akakuletea teknolojia, tayari umezalisha bidhaa ambazo inauzika dunia nzima. Kwa hiyo lengo la kumnufaisha Mtanzania sio tu kuzalisha vile bidhaa hapa, lakini na kumfungulia mipaka.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa uendelezaji mazao katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Bwana Beatus Malema amesema kupitia ubia huo wakulima watakuwa sasa na soko la uhakika la mazao yao, huku mwenyekiti wa chama cha wasindikaji wa mafuta nchini yaani TASUPA Bwana Ringo Iringo amebainisha kuwepo kwa juhudi za dhati za kuboreshwa kwa mbegu za alizeti nchini.
Wanaleta teknolojia ya ukamuaji wa mafuta na wakitegemea kwamba hapa kwetu kuna alizeti ya kuweza kutosha. Kwa hiyo manufaa yake ni kwamba kwanza kumlenga mkulima moja kwa moja. Wakulima tumekuwa tukisema kwamba hakuna soko la uhakika, lakini tayari viwanda ambavyo vipo vinahitaji malighafi ya alizeti. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wakulima wetu kuweza kuzalisha kwa wingi zaidi, maana hakuna una sababu ya kusema kwamba hakuna soko.
Tayari serikali imeshatuletea mbegu nne mpya ambazo kuna aina mbili inatoka India na kuna aina moja inatoka Argentina na Ukraine, ambazo zinaweza kuzalisha katika muda mfupi sana mafuta ambayo mbegu ya alizeti inaweza kutoa mpaka asilimia 45 ya mafuta kwenye mbegu. Lakini
Kuja kwa wafanyabiashara hao wa usindikaji wa mafuta kutoka India kunatarajiwa kukuza mitaji ya viwanda vya kukamulia mafuta, kuleta teknolojia ya kisasa ya uzalishaji na kupanua soko la ndani na nje ya nchi la bidhaa zitokanazo na mbegu za mafuta. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.